Halo, mambo vipi mtazamaji wa Dondoo za Nyika Time? Karibu tuangazie dondoo mbalimbali za kimichezo, na siku ya leo tutamwangalia bingwa wa kwanza katika marathon. Endelea kufuatilia dondoo zetu mbalimbali za kimichezo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Mshindi wa kwanza wa marathon ya kihistoria iliyofanyika kwenye michezo Olympic ya kisasa mnamo mwaka 1896 huko Athens, Ugiriki,
kwa jina la Spyridon Louis.
Louis alishinda mbio hiyo mnamo Aprili 10 mwaka 1896 akimaliza umbali wa kilomita 40. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa marathon kufanyika katika michezo ya Olimpiki na kuendelea kuwa sehemu muhimu ya michezo hiyo tangu wakati huo. Louis alizaliwa mnamo Januari 12 mwaka 1873 na kazi yake ilikuwa kama mfanyakazi wa kuuza nafaka. Hata hivyo, alifanikiwa kushinda marathoni hiyo kwa njia kubwa, akishangaza ulimwengu na mafanikio yake. Mafanikio yake yalikuwa kihistoria na alichangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha umaarufu wa marathon kama sehemu muhimu ya michezo ya Olympic. Louis aliendelea kuwa shujaa kitaifa nchini Ugiriki na alifariki mnamo Machi 26 mwaka 1940. Na hapa, mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya wakimbiaji wanaofanya vizuri kwa sasa katika mbio ndefu ambao ni Eliud Kipchoge, Alphonce Simbu, Magdalena Shauri, Gabriel Geay na wengine wengi. Hadi kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji, natumai utakuwa umepata kufahamu ni nani alikuwa bingwa kwanza katika mbio ndefu au katika marathon. Fuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikusihi tu endelea kuwa karibu nasi na kwaheri kwa sasa.